Lakini liko kanisa hapa Tanzania na sehemu nyingine dunia nzima, wananyang'anya watu dhahabu. Huyo au si watumishi wa Mungu, ni mashetani.
Ndio.
Haijalishi wamesema wameokoka, kwa sababu yuko Mungu anaitwa Mungu dhahabu. Kwa hiyo lazima akifungua huduma wanyang'anye dhahabu azichukue yeye kimwili.
Ndio.
Alafu mnaanza kuona hivyo wanatumia jina la Yesu. Hawana nguvu za Yesu, wana nguvu za shetani.
Kweli.
Nitawashughulikia.
Amen.
Unajua nguvu za Mungu hazinunuliwi, lakini za uchawi zinanunuliwa.
Kweli.
Inawezekana hata ni kanisani unataka ufunguliwe, leta 40,000. Bwana anasema ni mchawi huyo.
Kweli.
Utawajuaje? Kwa matendo yao.
Yeah.
Na wewe unakaa mahali haufunguliwi, unatakiwa uondoke, ujue si nguvu ya Mungu hapo.
Kweli.
Anakuja hapa ameshapiga ile tungi yake, kwa jina la Yesu, kwa jina hivi. Huyo mtu ana nguvu za Mungu ana nini?
Zako.
Tuseme ukweli. Wewe unasikia hata kwenye maredio ya minara, hakuna nguvu ya Mungu. Nimekwambia Nabii Hebron, huyu Mungu si wa kulialia.
Kweli.
Sijui anajiweka matangazo, tunahitaji, tunadaiwa na benki mwezi huu. Si nguvu za Mungu.
Kweli.
Wakimisha wanifuate hapa, asogee kama utamuona. Niliwaambia neno la Mungu linasema hivi, mtumishi huwezi kuwa na benki, kanisa yake lina benki, si zimefungwa.
Kweli.
Tanzania si ya upumbavu pumbavu.